Sio mwepesi wa kulia, lakini leo nimepewa ujumbe kidogo nilie, lakini nilifanikiwa kutokulia, lakini ilibidi nilie. Ujumbe ulikuwa ni wa kuliza, kwa sababu Roho Bwana akawa ananiambia, akasema watu wengi wapo kwenye ibada, hawapo kwenye kanuni. Halafu nikaonyeshwa makanisa mengi ya leo yanawaita watu kuwahudumia, lakini sio kuwapa kanuni. Kwa hiyo pia na watumishi wengi tuna kiu ya kuwahudumia watu, lakini hatuna kiu ya kuwapa kanuni. Sijui kama unanielewa, lakini kwa sababu mimi nakueleza unaweza usilie, lakini aliyekuwa ananielewesha mimi ni zaidi ya ninavyoeleza, kwa lazima mchozo ufanye nini? Kwa sababu mwingine kwa hicho ndio kilimliza. Hicho tu. Jamani, mchungaji, na hicho cha kulia. Lakini kwa sababu hukuonyeshwa maelfu kwa maelfu wanaokusanyika kwenye makongamano na kupewa maelekezo ya kupokea uponyaji tu. Baba utapona, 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 utapona. Ningekuwa sina mafuta, mmoja angesema kwa ajili yeye hana mafuta ndio maana anaongea. Lakini ninachokiongea haimaanishi sina, hata mimi nacho sijakiweka kuwa namba moja. Kipo namba moja. Nilicho nacho kitatumika kwenye namba mbili ama tatu huko. Lakini namba moja ni watu kuzijua siri za ufalme, ili ajue ya kwamba hii siri ya ufalme ni nini. Sasa angalia, nimalizie ili ujue kilichotaka kuniuliza. Mungu akasema sio matatizo yote wanayoyapitia watu anahusika shetani. Aha, nikadhani labda ni mawili. 80% ya matatizo ambayo watu wanayapitia Mungu anahusika. Lakini watu wamemwelekezea nani? Lakini kumbe hilo tatizo Mungu anahusika. Sasa ngoja nikwambie pabaya. Pabaya panakuja Mungu akiwa anahusika kwenye hilo tatizo, uponyaji wake haupo kwenye kuwekewa mikono. Uponyaji wake uko kwenye maelekezo ya kujua siri za ufalme zitakazo kutoa kwenye lile tatizo, kwa sababu Mungu anahusika. 100% ya matatizo ya wana wa Israel Mungu alikuwa anahusika. Angalia matatizo yalikuwa yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa na kutokutembea kwenye maelekezo na kanuni. Kwa hiyo yale maelekezo yakashindwa kupata nafasi ndani ya mioyo ya watu, wakafarakana na Mungu kwa kutofuata maelekezo, wakaingia kwenye matatizo, na yale matatizo Mungu anahusika kwa 100%. Ndio usije ukaanza kusema magonjwa ni ya shetani, si kushindwa ni kwa shetani, kila kitu cha shetani. Sikiliza, anaweza akawa shetani amepewa kazi, lakini Mungu ameruhusu. Na yeye akiwa ameruhusu, na yeye anahusika. Usiseme sasa niliona pale niliposema matatizo mengi shetani, Mungu anahusika, watu wakakaa hivi. Matatizo ya Ayubu, Mungu alihusika hakuhusika? Mateso ya Ayubu, Mungu alikuwepo hakuwepo? Aliyeruhusu mateso ya Ayubu ni nani? Kama Mungu ndiye aliyeruhusu na kumpa shetani maelekezo hadi wapi pa kugusa, wapi pa kuacha. Na ndio maana Mungu anaweza akaruhusu matatizo kwako, akaambia huyu piga kona fulani, lakini mpe chakula tu ale. Halafu unaondoka unaenda kwenye kongamano la kusema unapona, unapona, unapona. Wewe ni mtumishi gani wa kutengua makusudi ya Mungu? Ni udanganyifu kumwambia mtu unapona, unapona, unapona mahali ambapo Mungu anahusika. Never. Lakini utapewa maelekezo. Kwa kuna nyakati za kupewa maelekezo namna ya kutoka Kwenye hilo jaribu, namna ya kutoka kwenye hiyo changamoto. Na hiyo huwa haina mbwembwe, inabidi ukae, utulie, upewe siri za ufalme. Ukizimiti zile siri za ufalme unaondoka, kwa sababu graduation ya Mungu ni mpaka ufaulu. Kuna mtu anaelewa? Graduation ya Mungu ni mpaka ufanye nini? Kwa hiyo huwa tunapewa siri za ufalme ili tufaulu, lakini siri nyingi za ufalme zinaachiliwa kwetu ili tusiingie kwenye shida, kwa sababu matatizo mengi ni Mungu anahusika. Hello? Limekukwaza kidogo eh? Chukua Biblia yako. Nimeshaanza somo leo. Andika kichwa cha somo la leo: namna ya kukimbia ghadhabu ya Mungu. Andika, ghadhabu ya Mungu ipo mpaka sasa. Andika, wengi hudhani ujio wa Yesu Kristo umetengua ghadhabu ya Mungu. Malizia, si kweli, bali Yesu Kristo alifanyika mpatanishi kati yangu mimi na Mungu ili niweze kuepukana na ghadhabu ya Mungu iliyokuwepo tangu awali. Andika, Yesu Kristo hakuja kutengua utaratibu wa Mungu, bali kuukamilisha. Hivyo Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hivyo natakiwa kuwa makini kutembea kwenye kanuni zake ili kuepukana na ghadhabu yake. Neno la Mungu ndiyo kanuni za Mungu. Nikitembea kwenye neno la Mungu siwezi kukutana na ghadhabu ya Mungu. Hivyo ghadhabu ya Mungu inaepukika. Mungu hurehemu kila anayemwendea kwa toba. Mungu humwacha na kumuuza kila aliye nje ya utaratibu ambao ni neno lake. Watu wengi wanapitia magumu ambayo Mungu anahusika kwa 100%. Na magumu hayo yanatokana na kutokuishi kwenye kanuni zake. Andika hivi, unaweza ukawa uko kanisani na Mungu akawa amekuacha, kwa sababu Mungu humwacha mtu aliye nje ya kanuni hata kama yuko kanisani. Andika, unaweza ukawa mchungaji lakini Mungu amekuacha. Mfano, Sauli alikuwa mfalme lakini ameachwa mara baada ya ufalme wake kuchukuliwa na Daudi. Sababu kubwa za Sauli kuachwa ni kutoka nje ya kanuni za Mungu. Hivyo unaweza kalia kiti lakini Mungu hayupo kwenye kiti hicho. Andika, lakini unaweza kuwa mwimbaji lakini Mungu amekuacha ikiwa uko nje ya kanuni. Haleluya. Kuna watu huwa wanadhani ya kwamba ukiwa unafanya kazi fulani ya Mungu basi ghadhabu ya Mungu haiwezi kukukuta. Si kweli. Unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mwinjilisti, unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa mtu awaye yeyote. Kila mtu kwenye nafasi yake Ana uwezo wa kukutana na ghadhabu ya Mungu endapo ametoka kwenye kanuni. Hatupati haki kwa majina tulionayo. Tunapata haki kwa kutembea kwenye kanuni za Mungu. Ninaitwa mchungaji. Jina hili halinipi haki ya kutokutembea kwenye ghadhabu ya Mungu. Kwa sababu kinachonipa haki ya kutokutembea kwenye ghadhabu ya Mungu ni mimi kama mchungaji kutembea kwenye kanuni za Mungu. Unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa mwinjilisti, unaweza ukawa mtumishi wa aina yoyote mahali hapa, alafu ukaanza kuexperience ghadhabu ya Mungu ndani yako. Usije ukamwambia Mungu, ninatembeaje kwenye ghadhabu wakati mimi ninatumika? Kutumika hakukuondolei ghadhabu ya Mungu. Kinachomuondoa mtu kwenye ghadhabu ya Mungu ni kutembea kwenye kanuni. Kwa hiyo unaweza ukawa mwimbaji lakini hutembei kwenye kanuni. Unaweza ukawa mchungaji lakini hutembei kwenye kanuni. Unaweza ukawa mtendakazi lakini hutembei kwenye kanuni. Alafu ukajikuta kwenye kiti chako hicho hicho ulichokalia kwa jina lake unatembea kwenye ghadhabu. Come on, kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba kwa kuwa nina kiti hiki basi nitembee shagarabagara. Ukitembea vibaya kwenye kiti hicho hicho ukiwa umekalia kiti na Jumapili unatumika na bado unapigwa. Kwa sababu Mungu hawezi akasema acha kupiga ngoma nikupige kwanza ndio urudi kupiga ngoma. Unapigwa wakati unapiga ngoma. Mungu hawezi kusema acha usiimbe ili nikupige. Unaimba huku unafanya nini? Sasa watu wengine waseme leo mchungaji anamtambulisha Mungu kama Mungu mbaya. Mungu wetu ni Mungu mzuri, lakini ni Mungu wa kanuni. Nasema hivyo sitaki kukutisha, lakini ni vyema kumweka mtu akae kwenye kanuni. Kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakaa kwenye kanuni kwa ajili ya kumpendezesha mtu. Usikae kwenye kanuni kwa ajili ya kunipendezesha mimi mchungaji. Hata mimi nipo kwenye struggling za kukaa kwenye kanuni, kwenye kiti changu cha kichungaji. Kwa hiyo kila mmoja kwenye kiti chake apigane kukaa kwenye kanuni. Usije ukawa unakaa kwenye kanuni kwa ajili ya kumpendezesha mwingine, na wakati wote tunapeleka mahesabu siku ya siku. Mwisho wa siku, mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi, mwisho wa dunia, wote tunapeleka nini? Kwa usije ukawa unaishi kwa kumpendezesha mtu. Kuna mtu mmoja nikamsikia anasema mimi nimeacha kwenda kanisani kwa sababu kuna mtu ni utoto, ni utoto, ni utoto. Kwa sababu gani? Kila mmoja kwenye kiti chake, kwenye nafasi yake anatoa hesabu. Anatakiwa kae kwenye kanuni kwa sababu kila mmoja anapokea haki kwenye ile kanuni na anapokea ghadhabu kwenye kutoka kwenye kanuni. Ukitoka kwenye kanuni unapokea ghadhabu. Ukikaa kwenye kanuni, Mungu ni wa rehema. Na ukitaka ujue kwamba Mungu ni mzuri, toka kwenye nje ya kanuni, halafu umuombe Mungu urudi kwenye kanuni. Mlango wake muda wote uko wazi. Anatamani tukae kwenye kanuni wakati wote, na hawezi kukuzuia usirudi kwenye nafasi yako ya kanuni. Mwambie jirani yako, tembea kwenye kanuni. Unajua kuna watu wao wanatembea, wanaishi kwenye mambo ya rohoni kama watoto muda wote. Lakini ukidhani ya kwamba eti mtu anakuja kwenye ibada, anakuja kwenye ibada ili ampendezeshe nani? Mchungaji. Kuna wale kundi la sons and daughters niko nao. Mmoja akamwambia mwenzie, naomba ibada. Mama mchungaji akiuliza wangapi wamesoma, uninyoshe kidole. Wangapi walioomba, uninyoshe kidole. Mwenzako mama mchungaji anaposema wangapi wamenyosha, yeye unyosha usinyosha, kuna namna na yeye anatimiliza mahesabu yake kwenye kiti alichokalia. Ukimdanganya kwamba umeomba wakati hujaomba, humuongezei kilo wala humpunguzii kilo, kwa sababu yeye la kwake limetimia, la kwako kama halitatimia kwenye mlaba wako. Kwa ukidanganya kwamba umenyosha, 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 wangapi wameomba umenyosha, na wakati hujaomba, unajijaza upepo, kwa sababu kila mmoja amekaa kwenye nafasi yake, na kila kitu kilichokalishwa kina Ghadhabu yake na kina thawabu yake. Mahali popote uliposimama pana ghadhabu yake na pana thawabu yake. Mambo yanaenda kwa cheni. Mungu kanipa mimi kazi na mimi siwezi kuzishikilia zote. Kuna kazi nampa watu kama nilivyompa mama mchungaji kwamba hii kazi ya Sons and Daughters ishikilie. Na yeye kuna watu hawezi fanya yote, kawainua wengine kama kina Messi, sio kina nana kina nana, amewaweka pale. Na wenyewe pia wanaweza siku wakaona hapo kuna namna ikatembea. Kila mmoja aliposhikilia na aliposimamishwa, haijalishi umeambiwa na mimi ama uliambiwa na mtu na mama mchungaji, nafasi yao yote imetoka cheni pale. Nikikwambia mimi ni Mungu amekwambia, na wewe ukimwambia yule ni Mungu amekwambia. Kwa hiyo mtazame Mungu, usitazame aliyekuambia, kwa sababu yule aliyekuambia ni sauti kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Katikati ya ile kuna ghadhabu na katikati ya ile kuna thawabu. Kwa hiyo usije ukafanya ukasema mama mchungaji kwa anakuja, ngoja nifanye sasa, ngoja nifanye, ngoja nifanye. Unakuwa umekosa maarifa. Haumfanyii mama mchungaji, kwa sababu wewe kuna mahali ghadhabu haitoki kwa mama mchungaji, ghadhabu inatoka kwa aliyekutuma pale. Haijalishi ni nani ametumwa, haijalishi ni nani ametumwa akwambie, imradi taarifa zimekufikia, ile nafasi amekuweka Mungu. Ukicheza unapigwa ghadhabu, si kwa ajili ya aliyesema ufanye, ila yule aliyekusimika pale ambaye ni Mungu. Kwenye ile nafasi kuna ghadhabu, kwenye ile nafasi kuna thawabu. Unaweza ukapokea thawabu, unaweza ukaipokea ghadhabu. Sasa hii ni lazima mtu aelewe. Roho Bwana amekubali nini? Anataka kutengeneza awareness. Awareness ni nini? Kwamba ipo ghadhabu, na tutaenda kwenye maandiko. Amen. Natengeneza hiyo, umalize notes, alafu tutarudi kwenye maandiko. Tupitie hiki tulichokiongea kwenye maandiko. Uone jinsi ambavyo Mungu ananyanyua ghadhabu, na ukienda nje ya kanuni anakupotezea kama hakujui. Wakati wa kuchapwa kwako anakupotezea kama hafanyi nini? Mpaka siku utakapokumbuka kitu kinaitwa toba, anageuka, anakutazama. Kila mmoja amekalishwa hapo, ni kiti kina thawabu na ndio maana kuna wengine unapewa nafasi, ukilielewa hili unaweza ukapewa nafasi, badala ya kushangilia ukaanza kulia. Kwa sababu unaweza hivi, hii nafasi nitaiweza kweli hii? Kwa sababu hiyo nafasi na ghadhabu na hiyo nafasi na nini? Kwa sababu umeambiwa wewe ni mzee wa kanisa. Kwa mzee wa kanisa usishangilie. Usishangilie. Kwa sababu hicho kiti kina ghadhabu na pia kina nini? Kina thawabu. Ukisimama kwenye maelekezo kina thawabu, ukitoka kwenye maelekezo kina ghadhabu. Kwa hiyo umeletwa kwenye ofisi ambayo inakufanya uwajibike ili uweze kuikimbia ghadhabu ya Mungu. Yaani mimi leo hii uchungaji kwangu sio option. Option nini? Sio uchaguzi. Yaani siku nitakapotoa pua yangu tu ikatoka kwenye ile nyumba, kwenye kile ofisi ya kichungaji, ikatoka nje, ile pua inakutana na ghadhabu. Yaani saa hizi ukitaka kuona nachapika hapa nilipo, ukiona kuona nachapa, nitoke tu kwenye hii ofisi yangu, kwa sababu ninayo maelekezo kwamba we mpaka unakufa utakuwa mchungaji, mpaka unazeeka namna utaitwa mchungaji. Siku nitakaposema mimi bwana, nimechoka bwana, acha nirudi kwenye ufanyabiashara kama nilivyokuwa miaka ya nyuma. Hesabia tu hadi 10. Utasikia sehemu napiga yowe, kichapo kimeanza. Kuna kesi moja nikaipata wiki iliyopita, nikakaa, unajua Mmoja akaniambia, ilikuwa Sinza pale, hajui amenivuruga wiki nzima, lakini aliniambia tu kwamba mchungaji aliendesha kanisa kama hivi, aliendesha kanisa namna hii, hapa akaona tu kama ameshindwa, akaliuza kanisa. Akafanya nini? Akaliuza. Sasa najiuliza, amenifikirisha yule bwana toka ile Jumatano nimepata hiyo story kwa huyu mtu. Nimewaza mpaka hivi leo nawaza tu. Yaani nikapata picha, yaani nikafuta picha zote. Yaani kwamba mimi nakuja hapa nauza, yaani napata picha zote vigeza nitafika. Yaani nitaanza kuelekea, yaani nimewaza, amenifikirisha huyu mtu mpaka hivi ninavyoongea. Nikamuuliza vizuri yule mama, nauliza pale aliuza ama alimwachia mtu? Akasema aliuza, akaenda kufungua mashamba sijui wapi huko. Aliuza yeye, kwa na nyinyi mkauzwa. Sasa nikajiuliza, kwani kanisa ni la nani? Ni la mtu binafsi ama ni la Mungu? Nikawa na maswali kibao. Nikamwambia huyu mchungaji hakulelewa na Roho Mtakatifu. Aidha alilelewa akakengeuka, ama anaijua kweli akaamua kuachana na kweli. Yaani nimepata majibu, ama nitapeli tu. Sasa ama yani nimejiuliza na kujijibu na kukosa majibu. Nikauliza aliuzaje? Alikuja akapiga tu mnada, hizi hapa, hii speaker utanipa shilingi ngapi? Na watu wapo. Watu Jumapili wanakuja, yeye amepiga mnada Jumatatu. Hii utanipa laki, hii ili jengo nipe milioni, ili hapa nige kiasi gani? Haya, shika hii hapa, alafu unaenda kuanzisha mambo yako mengine. Really? Nikauliza, serious? Akasema yes. Kwa nikauliza, kwa ninyi ikawaje? Akasema tumefika Jumapili tunashangaa mchungaji mwingine amenyanyuka akasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa hili kanisa ndo langu, tulimalizana na baba yenu juzi. Tell me that. Unaweza kadhani ni story. Sio story. Ni mtu kabisa. Hata hivi ninavyoongea hapa sasa hizi ndugu yake aliyenisimulia yupo hapa pamoja na sisi. Yupo hapa, yupo. Sitaki kumnyoshea kidole, sitaki kumuita, lakini yupo. Unaweza kadhani hizi ni story. Yupo. Najiuliza ghadhabu ya Mungu juu ya yule jamaa inakuwaje? Nimeipigia picha hiyo ghadhabu, nimeikosa. Utadhania mimi ndio Mungu naenda kutoa hiyo ghadhabu. Vile nimeiwazia, vile nimeiwaza. Nilikuwa nawaeleza hapa watu wangu, nikaambia tunatengeneza mazingira ya kutengeneza kanisa la watu wanaoishi kwa utaratibu. Sio kwamba sipatikani. Ukiona nasema hivi usinione mpaka uje na kiongozi wako wa seli, sio kwamba sipatikani. Nipo pale. Namsubiria mtu mmoja aliyeamua kuishi kwenye utaratibu. Usije ukasema mchungaji siku hizi, yani mchungaji siku hizi, mpaka umpata hapatikani. Napatikana sana, lakini wanaoishi nje ya utaratibu kweli wanaweza sifanye nini? Kwa sababu gani? Tunatengeneza watu kuishi kwenye utaratibu, kwa sababu Mungu ataendelea kutuongeza kwa idadi. Unapokuwa na watu 3,000 alafu hawapo kwenye utaratibu, huwezi kuwahudumia. Lakini ukitengeneza utaratibu unaweza kuwahudumia hata watu 100,000. Na moja ya huduma ya kwanza ni kiongozi wa seli awe na uwezo wa kukusaidia. Kuna kesi nyingine mtu anapanga foleni hapa, anakuja kueleza sasa mbona yeye hata kiongozi wa seli anafanya nini? Anaimaliza. Unapanga foleni, umekaa pale unakuja, si mimi napokea chochote, niko tayari kutumika kwa vyovyote, lakini twende kwa utaratibu. Nikagundua viongozi wa seli wanadharaulika kwa sababu kuna watu wanadhani anytime wanaweza akaona kuna mchungaji. Ndio maana kiongozi wa seli anakuambia kesho ni ibada, mtu anaambia nipigie kesho, wahi kunipigia uniamshe ili nije kwenye seli. Huyu mtu hajaona thamani ya huyu mtu. Sasa dawa yake mambo hayataenda mpaka uonane na yule kiongozi wa seli ili heshima irudi. Appointment ya kuonana tukae tujadili mambo yako ni kwa kiongozi wa nani? Sasa kuna wengine akili zao nini, naonyesha kichwa nini, akili zao wanasema nitampigia mchungaji, sio tunawasiliana naye, Nitampigia kule moja kwa moja, waulize wenzako waliokuja kule. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaendeleaje? Salama. Safi kabisa. Haleluya. Amen. Baba, nilikuwa na changamoto. Muone kiongozi wako wa seli. Ndio stories zimeishia. Kwa hiyo usije ukadhania unaijua namba yangu, kwa hiyo utapiga sarakasi kule hivi. Kuna mahali nitakwambia nenda, kwa sababu mimi Mungu ameniweka kuikuza taasisi, sio kuiua taasisi. Sawa sawa. Mimi nikiendelea kule kuongea na wewe na kwa ninachokiongea ni ujinga, na mimi mwenyewe ni mjinga, kwamba ninatengeneza alafu ninabomoa mwenyewe. Kwa kama ulikuwa umedhani kuwadharau hawa viongozi wako wa seli kwamba unaweza ukaenda kule kisa tunawasiliana, pole, tutawasiliana, tutaongea, tutafanya hivi. Ukisema nina shida, ndio story imeishia. Na kuna wengine hadi wanajichanganya, wanajidai wanaita siasa. Yaani baba Mungu unaendeleaje? Vizuri tu, sema tu kama kuna, ndio anaingia kwenye kesi yake hapo, na mimi nitakwambia oh, pole, muone kiongozi wa seli. Ili kutengeneza nini? Utaratibu. Angalia utaratibu wote na tunavyohangaika hivi ni kwa ajili ya nini? Kuwatengeneza watu wasije wakakutana na ghadhabu ya Mungu. Zote hizi ni struggling, ni mahangaiko. Tunakimbizana ili kumtengeneza mtu asije akakutana na ghadhabu. Lengo la kukuweka kwenye utaratibu ni ili usikutane na ghadhabu ya Mungu. Lakini kama mtaona utaratibu mimi siupendi, mimi nataka nionane tu na mchungaji, niombewe, halafu baada ya hapo niendelee na utaratibu wangu. Yapo makanisa uje tutakuelekeza, nitayaorodhesha kwa viongozi wako wa sali pia. Uende huko huko, ukifika unaambiwa panga mstari, unaombewa, hawataki kujua jina lako wala unakoenda, wala hawakuambii kesho rudi. Kesho maana kesho watakao kuja ni wengine. Na watu wana makanisa yao, wanaendaga tu pale kutoa vichomi, wakitoa vichomi wanaenda kwenye makanisa yao. Sasa mimi nitakuelekeza wapi vichomi vinatolewa. Lakini hapa tutaishi kwa utaratibu ili mwisho wa siku, kwa kama hivi tulivyo, twende tukamlaki Bwana mawinguni, tufike mbinguni wote. Lakini tusiye tukadanganyana hapa. Thawabu yangu ni nini? Ninaenda mbinguni afu niko peke yangu. Unauliza, jamani, kanisa langu liko wapi? Au unaweza ukafika pale hata mbingu zikakuuliza. Wewe ulikuwa ni mchungaji, hey. Makanisa yote yameorodheshwa pale na HVC hii hapa na bana kama unavyoliona. Hey, usimama hapa mchungaji. Haya. Unakaa unakuta mbinguni kuna viti kama hivi, alafu unakuta hamna mtu. Alafu unaulizwa ulikuwa unafanya nini? Umefika mbinguni, unaulizwa ulikuwa unafanya nini? Wewe ndio ulikuwa unasema ni kiongozi wa kanisa la HVC. Mungu anaanza, nilikuamini kukupa huduma yangu unisaidie kunilelea kondoo wangu. Haya, wako wapi? Nabaki, oh, unajua vipo viti, wapo wapi? Haya, wale wazee wako wa kanisa wako wapi? Angalia kina Kalunde, hawapo. Wako wapi? Haya, wale watendakazi wako waliovaa vikoti wako wapi? Unaangalia, jamani, hivi mbona kama walikuwa wananena kwa lugha, wako wapi? Wako wapi? Unauliza, haya makatibu wako wako wapi? Ndazawore MC yuko wapi? Hawapo. Wako wapi? Wako wapi? Sasa sitaki kufika huko. Sitaki nienende, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi, manabii wa uongo pia wapo wengi. Sasa kama nitatofautishwaje kama usipowalea watu wakae kwenye kanuni ya Mungu, kuepukana na ghadhabu na hatimaye kurithi ufalme wa mbingu? Nitatofautishwaje? Ukija hapa utafundishwa kanuni. Unataka kutolewa vichomi, utaelekezwa wapi kwa kwenda. Ili siku ya siku nikikaa pale HVC, yani mimi naingia hivi, unashangaa, tunaendelea pale, wote tuko pale, furaha, tupo pale, na mimi nalikokota taji langu, sijui hata linaishia wapi, navuta, we Mariano lilete huku, wanalileta. Ndio nataka tufanye hivyo.
Sio anafika kule Mariana mwenyewe hayupo, jamani yuko wapi? Hamna hiyo. Hamna. Na ili sasa hili litimie kwamba wote tuwepo kule, nafundisha hiki kitu kisichogoshiwa cha watu kukaa kwenye kanuni. Ninapiga injili ngumu. Injili ngumu. Maana kuna injili ngumu yenye ukakasi, lakini kuna injili nyepesi inayotia moyo watu. Hadi walevi unaambia endelea kunywa, Yesu alikufa kwa ajili yako, utafika mbinguni. Hamna hiyo. Haiwezekani. Ukaambia uzinzi, endeleeni jamani, mwe mnajikaza kaza, lakini kama mmeshindwa basi ukianguka kidogo, basi angalia kujikwaa, basi ndio hivyo, tutafanyaje? Ndio dunia yenyewe hii na miili yenyewe hii ndio imeva. Hakuna. Hatulainishi vitu. Tunaambiwa dhambi ni uasi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kila mmoja aiache dhambi amuone Kristo. Ni lazima tunyoshe mambo. Usidhani mchungaji wa faida huwa anapendaga kuhubiri mainjili ya kuelekeza watu kwenye kanuni. Yeye anataka kuhubiri watu wabaki kuwa tegemezi. Anadhani ya kwamba ukiwahubiri watu wakapona, wasipokuwa tegemezi, basi thamani yake mchungaji itaondoka. Kwamba we muda wote unaona wagonjwa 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 tu. Sikiliza, wagonjwa wapo na wataendelea kuwepo, lakini lazima wawepo wanaopona na wasiorudi kwenye ugonjwa tena. Na ili wawepo waliopona wasiorudi kwenye ugonjwa tena, hao ni wale wanaoelezwa siri ya ufalme ya kwamba sio magonjwa yote yanahusiana na shetani, mengine magonjwa Mungu anahusika, ili watu warudi kwenye kanuni. Na ukikaa kwenye kanuni kuna magonjwa yanaondoka hata bila kuwekewa mikono. Lazima kieleweke, sio magonjwa yote mpaka kuwekewe mikono. No, sio changamoto zote mpaka uombewe. No. Changamoto nyingi sana, 90% ya changamoto zinaondolewa kwa kukaa kwenye kanuni. Ukitaka tuwe na kanisa la watu walioshinda na watu wenye ushindi wa kudumu, watengeneze watu waione thamani ya kukaa kwenye kanuni, waone thamani ya kanuni ya kukaa kwenye maombi, waone thamani ya kanuni ya kusoma neno, waone thamani ya kanuni ya kutoa sadaka, waone thamani ya kanuni ya kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, waone thamani ya kanuni ya kuhudhuria ibada, waone vyote hivyo. Ukiwatengeneza ndio unalitengeneza kanisa la watu washindi ambao shetani anawaogopa. Lakini sio unatengeneza kanuni ambalo mapepo yanawaachia. Unakuta kuna mapepo kama 200. Unaona mbona mapepo 200 yamekaa pale? Ni ya hawa watu 200, kwamba yanawasubiria watoke yawavae tena. Maandiko yanaposema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake. Kwa nini? Anaangalia kama ile nyumba imekaa kwenye kanuni za Mungu. Halo? Tunakwenda pamoja. Kuna mwenye nimemwacha. Nataka uandike kwenye notebook yako. Andika, tuangalie mfano wa watu waliotoka kwenye kanuni na Mungu akaachana nao. Wale sons and daughters wanasoma kitabu cha Waamuzi ndio wamemaliza. Na unaposoma kitabu cha Waamuzi, labda niwagusie tu sehemu moja. Tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakikosea. Na mara walipokuwa wakikosea, Mungu alikuwa anawaachilia waingie kwenye mikono Ya adui. Lakini mara walipotubu, Mungu alikuwa akiwainua waamuzi wanaosimama na kulisimamia wazo la Mungu na kuwatoa Israeli kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 3, tumwangalie yule mwamuzi pale, yule Othnieli aliyesimama kwenye nafasi ya kuwasaidia Israeli. Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 na ule mstari wa 7. Taanzia pale, taenda hadi mstari wa 11. Amen. Maandiko yanasema hivi: wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Ama tunaweza kwa somo letu la leo tukasema hivi, wana wa Israeli walitoka kwenye kanuni za Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaona pale wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana. Kumbuka, kumsahau Bwana ni kutoka nje ya kanuni na maelekezo. Maandiko yanasema mkumbuke Bwana Mungu wako, lakini anaeleza namna ya kuambatana na Mungu. Sasa wana wa Israeli wenyewe walimsahau na kumwacha Bwana. Maandiko yanasema nao wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi. Kwa lugha nyingine ni kwamba walitumikia miungu mingine. Kwa siku ya leo mtu unaweza ukamsahau Bwana ukatumikia vitu vingine ambavyo ni kama bahari. Unaweza ukakuta mtu, kuna wengine leo hawajaja kanisani, wameenda kufanya kazi, ni kumtumikia Mungu mwingine. Unakuta kuna watu leo hawajaja mahali hapa, kuna vitu wameenda kuvishughulikia. Kile ulichoenda kukishughulikia kwa lugha ya hapa ni miungu ya bahari, ni miungu mingine, kwa sababu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu kinaitwa miungu na kinaitwa uharibifu, ama kwa lugha nyingine la kibiblia kinaitwa chukizo. Kwa hiyo tunaona hapa hawa watu wameacha Mungu wakaenda kufanya miunganiko ya miungu mingine. Maandiko yanasema hivi mstari wa 8. Kwa hiyo hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli. Kwa somo letu la leo tunasema ghadhabu ya Mungu. Hasira iliwaka. Alafu maandiko yanasema naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushan Rishathaim mfalme wa Mesopotamia, na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushan Rishathaim muda wa miaka 8. Sasa tunaona wanaondolewa kwenye neema ya Bwana ambao walikuwa wakimtumikia Mungu wa kweli, wanaachiliwa kwa mtu mharibifu, wanaanza kutumikishwa. Hawa walitumikishwa kwa yule mfalme, kama vile mwingine anavyoweza kutumikishwa kwenye magonjwa, kutumikishwa kwenye madeni, kutumikishwa kwenye ndoa yake. Mme wako aliyekuwa mzuri anageuka kuwa mtesi, mke wako aliyekuwa mzuri anageuka kuwa mtesi, anageuka kuwa mwiba. Ukiangalia ni kwamba umemwacha Bwana, kama wana wa Israeli walivyomwacha Bwana, Mungu akawaachia, akawauza, akawaachia kwenye uharibifu. Sasa tunasoma ule mstari wa 9, maandiko yanasema kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana. Sasa hawa ni watu ambao wameamua kurejea. Amen.
Anasema kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Caleb. Roho ya Bwana ikamjia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli. Akatoka kwenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushan-Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, na mkono wake ukamshinda Kushan-Rishathaimu, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40. Kisha Othnieli mwana wa Kenazi akafa. Hawa wana wa Israeli, ukisoma katika kitabu cha Yoshua, ukarudi kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukarudi kwenye kitabu cha Leviticus, Hesabu, ukarudi kwa Walawi, ukarudi kwa Kutoka, unakutana nao, ndio story inaanzia pale. Japo story yao ilianza kuzungumziwa hata kitabu cha nyuma kinaitwa Mwanzo. Hawa watu wametembea kwenye neema ya Mungu sana. Kuna nani aliyeweza kumpiga Israel kama Mungu hakuamua? Naomba mnijibu nyinyi. Mmesoma ninyi vitabu mpaka mmefika hapa, mmesoma. Nielezeni, kwa sababu na mimi nimesoma kwa miaka mingi mstari kwa mstari. Mnieleze ni wapi ambapo Mungu hakuamua Israeli ipigwe halafu ikapigwa. Kote mlikosoma, ambia mchungaji, kuna mahali kwenye kitabu cha Kutoka, ama kuna mahali kwenye kitabu cha Walawi, ama kwenye Hesabu, ama kwenye Kumbukumbu la Torati, ama kwenye Yoshua, ama kwenye Waamuzi, kuna mahali Mungu alisema nendeni nitakuwa pamoja na ninyi, halafu wakapigwa. Nionyeshe mahali walipopigwa. Ni mahali ambapo mkono wa Bwana haukwenda pamoja nao, mahali ambapo walifarakana na Mungu wakajipeleka kwenye vita. Kuna nyakati hadi wakawa wanapigwa kama watoto wadogo katikati ya mahali ambapo hawakutakiwa kupigwa. Na siku moja nikawauliza, nadhani sio ni hapa wiki iliyopita, kipindi mmetoka kusoma kile kitabu cha Yoshua, nikasema mara baada ya wana wa Israeli kuvuka Yeriko, wamevuka wakakutana na Yeriko. Baada ya hapo walikutana na nini? Na mji gani? Walikutana na mji wa, mara ya kwanza walipigwa. Kwa nini? Walitoka kwenye kanuni na maelekezo ya Mungu. Kile kipigo walichopigwa wana wa Israeli kwa kile kimji kidogo kinaitwa Ai, walipigwa na watu wachache. Walipigwa kwa nini? Yale mapigo Mungu alihusika hakuhusika? Alihusika, maanake aliwaacha. Alafu hakuwaambia msiende mtapigwa. Angewaambia msiende wasingeenda, lakini akaambia it's okay, mmeniacha, nendeni, mtaona show yake. Na wao walichukua kama ni kavita kadogo hivi. Kama mnasomaga kwa mstari kwa mstari, mtaangalia hata wale mfuko wanachukulia mambo. Soma kwa kuenjoy, soma neno kwa kufurahia, utaona walikuwa wanachukulia mambo kama mepesi mepesi, lakini kumbe walisahau kwamba Mungu hayupo pamoja nao. Hadi wakachaguana, basi twende haka mega tukakipanda, twendeni twendeni twendeni, kazi ndogo hiyo, tunamaliza saa 2 tu mchana asubuhi, tunaenda saa 1, saa 2 tumemaliza. Wakasahau ya kwamba ilikuwa ni kazi ndogo kuipiga Ai kama Bwana angekuwa pamoja nao. Lakini kwa sababu Bwana yupo kinyume nao, unapigwa hata na nzi. Nzi anakugonga, unaanguka kule, unakufa. Kwa sababu Bwana hakuwa pamoja nao. Listen to me very careful. Ghadhabu nyingi za wapendwa ni kwa sababu Bwana hayupo pamoja nao. Na nikasema kule mwanzo kwenye zile notes zangu, Kwamba unaweza ukawa kanisani lakini upo chini ya ghadhabu. Unaweza ukawa unahudhuria kwenye ibada kila wakati kwa uaminifu lakini uko kwenye ghadhabu. Kwa sababu kinachompa mtu haki sio kuhudhuria ibada bali ni kutembea kwenye kanuni. Come on, kama mtu ananielewa. Kuna mtu anazaliwa na ushindi tena. Listen to me. Nataka nikutengeneze mtu mmoja awe upanga unaokata kuwili. Ukitembea mahali unakuwa ni mshindi kwa sababu unatembea kwenye kanuni. Napigana saizi na watu. Sipigani kwa ngumi, napigana kwa kuweka mawazo ya Mungu ndani yao. Kuwarudisha watu kwenye kanuni. Unakuta mtu yupo radhi aache kanuni ya Mungu kwa kumtii mume. Listen, nothing is about, hakuna kitu kiko juu ya Mungu. Chochote kitakachochukua nafasi ya Mungu, awe ni mke, awe ni mme, awe ni watoto, iwe ni kazi, ni kinyago na ni chukizo. Kuna watu kiwaelekeza wanaona kama mchungaji anaanza kutengenezea wake zetu awe jeuri. Nimekuambia mme wako mpe maelekezo. Mwambie sikia, nakupenda sana mme wangu. Nakupenda sana. Mweleze na hivi ulivyo mrefu, na hivi unavyotabasamu, ona unavyotembea. Nakupenda sana, lakini yupo mwingine juu ambaye siwezi enda kinyume na maelekezo naye kwa ajili yako. Anaitwa Mungu. Ninaomba kama unanipenda, penda na ratiba za Mungu. Lakini kama hunipendi, basi anza kuzichukia ratiba za Mungu. Nitajua hunitaki tu, niendelee kukaa kwako. Kwa sababu siku utakaosema nikuchague wewe ama Mungu, nitamchagua Mungu. Na ndio maana ukuta wale waliosoma pale kwenye kitabu cha Joshua pale mwishoni, Mungu alikuwa akisema, Joshua anaongea na yale makutano, anawasomea tena maelekezo. Hapa anawaambia sikilizeni, mchagueni basi, lakini mimi na nyumba yangu hatuna haja ya kupata muda. Sisi mimi na nyumba yangu tumemchagua nani? Tutamtumikia yeye peke yake. Ni lazima hiyo kauli iwe kwa mtu awaye yote, iende kwa mfanyakazi mwenzako. Kwa hiyo jana kuna mtu mmoja akawa ananipa ushuhuda, akaniambia kwamba jana wanaanzisha seli, alafu mfanyakazi akaambiwa na bosi wake kwamba fanya uwezavyo mahali ulipopakia bodaboda njoo kazini. Akaambia leo na seli siwezi kuja. Huyo mtu alishaamua kuiuza hata kazi yake, alafu ghafla akaambiwa basi tumeahirisha, na seli ikawa imeisha. Lakini unaweza ukapata picha kama angeahirisha seli alafu akapakia bodaboda, anakuwa anatembea kwenye ghadhabu. Alafu huwa tunasahau lile tukio. Kesho tunarudi tena ni Jumapili, seli si Jumamosi, Jumapili na wewe unaanza amen amen amen. Ndio wale waliopo kanisani wako chini ya ghadhabu. Haleluya. Ghadhabu ni nyingi sana. Kuna wengine hata kuwepo kanisani hapa wanatamani kama mambo yaende haraka haraka, jamani, waondoke. Akiwa harusini anakaa mpaka saa 7 na wala hatamani ishe. MC jamani, wewe ongeza wimbo mwingine. Lakini hapa wimbo ukiimba sana anachoka, anakaa chini. Lakini huyo huyo wakati ibada inaendelea, wenzake wanasifu na kumwabudu Mungu, hawakai, watakuja kukaa muda wote mchungaji wakati anahubiri. Yeye anaanza kukaa kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu, amekaa. Sasa mimi naomba watendakazi kuanzia leo, ukimkuta mtu amekaa kwenye kusifu na kuabudu, mnyanyue. Akikataa mwambie naomba basi urudi nyumbani, kwa sababu usije ukatuletea shida. Tunaenda huko kwenye kitabu cha Samueli, sio muda mrefu kwa wale wanaosoma mtaelewa. Kuna nyakati Mungu alimpa Daudi akaambia chagua nikupige kwa lipi, akamuorodheshea, akaambia chagua upigwe kwa ugonjwa, upigwe kwa vita, ama upigwe kwa njaa. Chagua. Chagua ugonjwa, chagua pigwe vita, ama chagua njaa. Unajua kuna vita, kuna adhabu unaweza ukafikiria wiki nzima. Wiki unaweza jamani, mimi wacha mimi nisi bora niwe nakula bwana. Sasa kama unataka uwe unakula, Okay, unakula, unachagua sasa kilichobakia. Kama unataka huo unakula, chagua huo unakula ukiwa vitani ama ukiwa hospitali. He, Mungu wangu we. Basi bora niwe na njaa. Aha. Bora uwe na njaa. Unaanza kuwaza Mungu wangu, ila njaa sasa hapa. Ile supu ya asubuhi ile, mchana, na njaa ni njaa kweli. Njaa ni njaa. Kuku anadonoa hadi picha ya muhindi. Akawaza, akawaza, alafu baada ya hapo akaangukia, ikapigwa tauni. Akasema kuliko nipigwe na adui ni bora niadhibiwe na wewe Mungu. Ikashushwa tauni, ikapigwa. Nani akauliza akasema, lakini Mungu, niliyekosea ni mimi, mbona umepiga wote? Mimi ndiye niliyokosea, mbona umepiga wote? Sasa angalia, nimesema Mungu ni yule yule jana, leo na hata. Usikae chini, utatufanya tupigwe. Anayekaa wakati wa kumwabudu Mungu, mnyanyueni, mwambie samahani, hata kama ni mgeni. Kanisa letu sisi wakati wa kusifu tunasimama, usitufanye tupigwe. Ukiona mwenzako anasinzia, ambie tutapigwa baba, tutapigwa, amka. Mweleze. Kwa sababu gani? Watu wamedanganywa, wanadhani ghadhabu ya Mungu imeisha. Kwa kutokuyasoma maandiko, kwa kutokujua Yesu alikuja kufanya kazi gani, wanadhani alipokuja Yesu Mungu hana ghadhabu, hata ukifanya dhambi uko salama. Si kweli, kanuni za Mungu hazijafutwa na ujio wa Yesu Kristo. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Anayechukia dhambi kipindi cha wana wa Israeli ndio anayechukia dhambi leo. Mwenye upendo na kurehemu ndio anayerehemu mpaka leo. Kanuni za Mungu ndio number 1. Hawa watu wamechapwa kwa ajili ya kukaa nje ya kanuni. Wapendwa, nataka niwaambie leo, mnielewe vizuri kabisa. Haleluya. Kama tukiamua kuishi kwenye kanuni, kuna mambo mengi sana hapa kanisani tutayasahau. Kuna kesi tutakuwa tunaishi nazo, tunapigana nazo hadi unasema hawa ni wageni, lakini kwa wenyeji hizo kesi zitaondoka. Kwa sababu wapo watu ambao wenyewe tukishika wote tuliokuja tukaamua kuziishi kanuni, kuna mambo hatutayaona, hatutayaona kabisa. Kwa sababu kanuni ya Mungu ni kumleta Mungu kwenye kila tukio ndani ya maisha yako. Na Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wapendwa, kanuni za Mungu tukiziogopa ndio inaitwa hofu ya Mungu. Kama ulishawahi soma kitu kinaitwa hofu ya Mungu, ni mtu ambaye anapigana kwa nguvu zake zote kutimiza kanuni za Mungu. Ndio hofu ya Mungu. Mtu ambaye anatamani kupata maelekezo. Nilienda kanisa moja hivi nikasema hili siliwezi. Nilideclare kabisa hili siliwezi. Nikasema hivi nitawafundisha hata watoto wangu wa kiroho, hata watoto wangu wa kimwili. Haya makanisa mengine, Haiwezekani kanisa mchungaji anaingia zinaanza prophecy. I prophesy. Wewe natabiri, natabiri. Kanisa la utabiri mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Hawa watu hujawatengeneza kumuogopa Mungu. Hawa watu hujawatengeneza. Tabiri za watu hazitafanikiwa. Unabii hauwezi ukaja kwenye maisha ya mtu nje ya kanuni. Kwa kumfundisha mtu kukaa kwenye kanuni ni zaidi ya unabii. Ni zaidi ya unabii. Yaani sina haja kukuambia kwamba ninaona mafanikio yako. Hayo mafanikio mbona ukikaa kwenye kanuni yanakujilia tu. Ukikaa kwenye kanuni, nani atakayezuia mafanikio? Ni nani atakayemzuia mtu aliyekaa kwenye kanuni asibarikiwe? Kwa taarifa yako, hata kuzimu haiwezi zuia mtu aliyekaa kwenye kanuni. Ukiona mtu aliyekaa kwenye kanuni kuna jambo limemtokea, ujue Mungu anahusika tu. Labda ameamua kusema kama Ayubu, nenda ukamguse uone kama utamweza. Ama nenda ukamguse uone kama atatoka kwenye kanuni. Mtu akiumwa tu mafua, pua moja kama imeziba, leo siendi kanisani. Ila Jumatatu inaamka pua imeziba, anaenda kazini. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ni kanuni hiyo. Tena akajiita jina lake, yeye mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Jina lake ni mwenye wivu. Ukitaka kutengeneza kanuni very strong, zipo nyingi, lakini kanuni mojawapo ni kutoruhusu Mungu aone wivu juu ya maisha yako. My friend, chapa yake ni ya wivu. Kama wewe ulivyompiga aliyekuta anatembea barabarani na mume wako. Unapigaga kwa ajili ya nini? Unamchukia yule mtu ama wivu? Kuna watu wanachapika kwa wivu wa Mungu. Mungu anasema finya, anafinya, naona kama siwezi, lazima leta koleo nifinyie. Wivu. My friend, ule wivu wewe ambao ni wa boyfriend wako tu amechelewa, si hajapokea simu. My friend, huo wivu ni la Mungu ndio lenyewe, amekumegea tu. Yeye ndio amelishikilia lile mzee. Watu hawajuagi, hamna kichapo kilicho jirani kama sehemu ambapo Mungu anaona wivu juu ya maisha yako. Kwamba kuna mtu umempa nafasi yake. Yeah. Mungu huwa anachanganyikiwa. Eti nafasi yake imechukuliwa na mama yako, na mme wako, na mke wako. Hey! Yaani mimi kama nampenda mke wangu, cha kwanza cha kumlinda ni yeye asiichukue nafasi ya Mungu, kwa sababu tutachapwa mimi na yeye. Akiichukua tu na kama nataka, yani kama ninampenda. Wanasema ukimpenda utamlinda. Si ndio naona kwenye mabango anaandika. Kama nampenda unafanya nini? Mmoja ya kumlinda ni kutokuruhusu achukue nafasi ya Mungu. Na yeye hivyo hivyo. Kama ananipenda kunilinda, asije mimi nikachukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Kwake atakuwa amenilinda, kajilinda. Wengi mnawaua waume zenu. Wengi mnawamaliza waume zenu. Wengi mnawapambanisha waume zenu na Mungu. Unaijua kweli, halafu naruhusu mume wako achukue nafasi ya Mungu. Usiende kanisani. Sawa. Come on. Ndio utii wa wapi huo? Utii wa kijinga. Mbona ukiambiwa kaujue kamba hii hapa, mbona unakimbia? Ukiambiwa jinyonge, unalala mbele. Ila ukiambiwa mwache Mungu, unasema sawa, nalinda ndoa. Mbona ulipoambiwa unywe sumu ukunywa? Ungekunywa ili ulinde ndoa. Kwa nini kuna vitu lipigana? Ishu ya Mungu. Sikia nikwambie, naongea very serious. Kuna watu, wanawake wengi wamemwacha Mungu. Wengi, kwa sababu kacha zetu sisi mwanamke yuko dominated, yuko chini ya mwanamume. Na ndivyo hata maandiko yanaeleza kwamba mwanamke atakuwa chini ya nani? Lakini maandiko yameeleza hawezi akawa chini ya mwanaume hadi kwa Mungu. Kwa Mungu wote tuko. Na ndio maana ukitaka kumwabudu Mungu uende kuomba ruhusa kwa mume wako. Naomba niombe, omba. Hauruhusiwi na mume wako. Mahusiano yako na Mungu ni ya kwako. Tena kwa bahati mbaya, ishu ya ndoa na kuolewa na kuoa vinaishia wapi? Duniani. Mmesahau wale Masadukayo. Maandiko yanasema walitokea Masadukayo wasioamini kwa habari ya kiama ya wafu, wakamuuliza Yesu, wakamwambia, ehe, tuliambiwa na Musa kwamba unaweza ukamuoa huyu ukafanya hiki na hiki, akaeleza pale. Sasa kuna mtu mmoja aliolewa akaachika, akaenda kaolewa na huyu akaachika, akaenda. Sasa huyu akifika mbinguni mume wa nani ama mke wa nani? Akaambiwa, sikiliza, ishu za kuoana na kuolewa zinaishia wapi? Mbinguni. Ukienda kule, kila mmoja kwanza unamsahau kama huyu alikuwa mke wangu. Mungu akinanifanya mimi nimkumbuke wangu. Unasahau. Ampitishe tazama yule pale. Unasahau. Kwa sababu ajenda ya kule mbinguni na ajenda za duniani. Kwa hiyo mimi nikisababisha huyu aende motoni, akifika mbinguni sina uwezo wa kumleta sehemu nyingine. Yaani tayari nishamponza. Tumeelewana sijui?
Na ndio maana mimi hapa, sijasema makanisa mengine, mimi hapa, mume wako akikuacha kwa sababu ya Mungu, bwana, mimi kuanzia leo basi sikutaki tena, toka, kwa sababu wewe Mungu umemshikilia Mungu na wewe unitaki mimi, toka. Akikufukuza hivyo, beba mabegi yako haraka, yalete kabisa store, alafu kesho yake asubuhi na kufungisha ndoa nyingine saa 3 alfajiri. Imradi ni kwa kesi ya kufukuzwa kwa sababu ya Mungu. Sasa sio mtegeshee, sema umesema nini? Umesema arudia. Kazi ya kusikia vizuri. Umesema Mungu niende nisiende? Umemtegesha. Usiwe tapeli. Sawa sawa. Usije ukakimbia, baba mimi ameniambia basi tena kwa sababu nina Mungu. Alafu namuita mume wako sasa, jamani, mimi asubuhi nimeondoka nikaambia kwa nini kama hivyo usifanye kazi ndio uende kanisani? Sasa wewe umeambiwa ufanye kazi ndio uende kanisani. Ehe. Umeniambiaje kwamba kanisani kuna nini? Lakini ni kutembea kwenye kanuni. Haleluya. Lazima mkae wachumba, haya ndio mambo ya kukaa. Umenielewa? Miriam na nani hapa? Zabron. Kipindi cha uchumba ndio mambo ya kuongea. Kama kuna misimamo mnatakiwa muiweke, hii ndio misimamo. Umeelewa Maria Minja? Hii ndio misimamo. Yaani kati ya misimamo ambayo mnatakiwa muiweke, hii ndio misimamo. Bwana sikiliza. Kuna maisha ya leo na kesho. Leo tunacheka, kesho tunaweza tusicheke. Lakini kwa namna iwayo yote, ukinizuia kwenda kwenye ibada, basi mimi tukio hili linaishia hapo. Weka misimamo. Kwa sababu mimi ukinizuia kwenda kwenye ibada, nikifa dhambini, mbinguni hakuna kiteteo cha kusema mume wangu ndio aliyefanya nini. Kwa hiyo usije ukadhani ya kwamba kiteteo na obedience zako ambazo hazina kichwa wala miguu hapa, ukadhani utaenda nazo mbinguni. Sasa Mungu, angalia Mungu, niko huku motoni, mume wangu. Utasema mume wako ni nani? Alafu zinatolewa roho zote, pam, chagua mume wako tumhukumu, humjui. Mume wangu, mume wangu. Jamani mbona hamna hata nguo, najuaga hamna cha nguo kule, hamna cha nini. Wote tumevaa mavazi meupe. Ra. Wote tumevaa vazi la utukufu. Ra. Alafu unachungulia pale unakuta tunakula tu sausage na malaika. Wewe upo kule, upo kule kwa shetani. Upo kule kwa sababu gani? Mme wangu aliniambia nisiwe naenda kanisani. Sawa, ni mme wako, kaa huko huko. Kaa? Nyinyi mnanielewa nyinyi mabinti? Kabla hamjaolewa, kabla hamjaoa, wana vijana, wekeni misimamo. Watu wanauliza kwa kipindi cha uchumba, kwa mfano uchumba wewe ni muda gani? Usiulize maswali ya muda wa uchumba. Mmemaliza kuongea. Mmemaliza kuwekana sawa. Moja ya vitu vya msingi mnavyotakiwa kukaa na kuongea ni misimamo yenu kwa Bwana. Maelekezo. Bwana sikiliza, umenioa mimi lakini sina kauli na wewe, lakini kwa Mungu kauli yangu haitokei kwako, inatokea kwangu. Oh, atajisikia vibaya. Sasa hilo ni jamaa litakalojisikia vibaya, kwa hiyo litaka lichukue ile nafasi ya Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi mke wangu siwezi nikamzuia kuomba. Siwezi nikamzuia ratiba zake na Mungu. Ana ratiba zake za Mungu ambazo mimi siwezi nikaziingilia na kuanza kusema mbona hapa wewe. Mama, tembea na ratiba zako za Mungu. Kesho na kesho kutwa wote tuonane mbinguni. Na mimi na ratiba zangu na Mungu. Na tuna ratiba za pamoja na Mungu. Lakini akinizuia mambo ya Mungu, eti Mungu ameniambia naenda pale, alafu anasema sasa sikiliza, chagua uende ama usiende, naambia naenda. Nafanya nini? Naenda. Vivyo hivyo kwangu. Mungu ananiambia fanya hiki, hapo mimi naambia wewe sikiliza, mimi ndio mume wako. Marufuku kufanya hicho kitu. Wakati Mungu amesema na wewe, unaambia hapana. Nakupenda sana mume wangu. Hii kitu ni Mungu amesema na mimi.
Kama unadhani niruhusu niisubirie kidogo, umuulize Mungu na yeye aseme na wewe, lakini usinikataze ili tuwe na maelewano. Halo? Ili usije ukatoka kwenye kanuni za Mungu alafu mkajikuta wote mmefanywa nini? Wana wa Israeli wamechapwa kwa sababu wametoka kwenye nini? Mungu ana kanuni na maelekezo yake. Sikiliza jambo moja la muhimu sana ambalo hutakiwi kusahau. Sio yote tunayoyapitia shetani anahusika. Asilimia nyingi ya mateso ya wapendwa Mungu anahusika. Aidha hutaki kutembea kwenye kanuni. Na ukiona tunakufuatilia sana, unajua kuna watu hapa mimi nawashangaa sana hapa. Leo ngoja niwaambie ukweli, kuna baadhi ya watu hapa wana akili za ajabu na za kitoto. Yaani akiona mchungaji anafuatilia sana, basi ndio anajiona wa thamani. Hadi anaanza kumlingia mchungaji. Mimi nikikufuatilia ninakusaidia. Usinilingie kuona labda kama kuna kitu nakitafuta kwako. Ninachokitafuta kwako ni uzima wako. Usinilingie. Unamlingia mtu anayekuokoa usiende kwenye mamba. Mtu limto lina mamba hapa, nasema sikia, niingie nisiingie? Anayeingia ni nani? Ni wewe, ni mimi? Unamlingia anayekuokoa usiingie kwenye mamba. Oh, usiniuzi, nitaingia kwenye mamba humu. Ingia. Unapokuja kusaidiwa haimaanishi ya kwamba kuna mtu ana maslahi. Hamna maslahi tunaotafuta. Kuna watu unajua ninawafuatilia. Mpaka kuna kipindi sasa, mchungaji usipate shidani, kwa kweli safari hii sikuangushi. Uniangushi mimi? Wewe una kauli za ajabu unajiuliza. Humwangushi mchungaji anayekufuatilia, sikuangushi. Mpaka najiuliza, mtu anauliza mchungaji akialai safari hii sikuangushi. Uniangushie wapi? Mimi nakufuatilia kwa ajili ya roho yako. Anguko ni la kwangu, anguko ni la kwako. Sasa mtu ananigeuzia tena kibao, anaambia sikuangushi. Hajaja anaambia mchungaji, samahani leo najua nimekuangusha, leo sijaja. Alianguka ni nani? Lakini usijali mchungaji. Yaani Tanzania kama mimi namdai sasa na ananilipa. Ukiona nakufuatilia ujue nataka nikusaidie. Kuna watu nimewafuatilia hapa wiki ngapi hizi nimewafuatilia. Mtu namfuatilia namna hii, anakuja leo, kesho haji. Lakini mimi ninaona anayoyapitia, ninayaona. Naona kwamba huyu kuna mtego ametegeshwa na adui, atembee nje ya utaratibu apigwe. Ukimwambia njoo, anadhani una maslahi yako binafsi. Sema, da mchungaji, yani nivumiliane, da sijui nije lini Mungu wangu. Mchungaji basi nifanye wiki ijayo. Naambia sawa. Kwa sababu siwezi nikaanza kukushikilia sana, natimiza wajibu kwa sehemu, siwezi nikaingilia maisha yako sana. Inategemeana wewe unataka nikusaidiaje. Lakini nikikwambia njoo hutaki. Kuna mtu mwezi wa ngapi ule last year mwishoni mwishoni huko. Nimempa maelekezo, nimempa maelekezo, nimempa maelekezo. Yeye yale maelekezo anaona kama mchungaji leo kaning'ang'ania sana leo. Leo hana mtu wa kuongea naye. My friend. Hey. Nikikupa simu yangu hii ukae naye kwa siku tu. Au ukae pembeni yangu. Yaani wewe ukae tu pembeni yangu, wewe ndio unaweza kuwa kichaa. Ukiona naongea na wewe hata kukujibu message, huwezi jua thamani yake. Utaijua siku nikukabidhi message yangu nikwambia angalia simu ina message ngapi. Kama simu yangu ina message 1000 nikiijibu ya kwako, huoni kama ni nafasi Mungu amekupa? Halafu bado unaanza kuleta leta hivi. Lengo ni kukuweka kwenye kanuni, my friend. God bless you. Nimemaliza. Mungu abariki sana.